Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya akhi, رأيت مرارا في المساجد خصوصا في أيامنا هذه أن بعض الناس يصلي، فإذا قام المقيم وشرع في الإقامة يقطع الصلاة ولو كان في التشهد الأخير، ثم يمشي إلى الصف. فلما بحثت عن هذه القضية من بعضهم قال: لا تنعقد أي صلاة عند الإقامة، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. رواه مسلم. Ewe ndugu yangu, nimeona mara nyingi katika misikiti, hasa hasa katika siku zetu hizi, fama haqiqatu hadhihi alqadhiya. Ewe ndugu yangu, nimeona mara nyingi katika misikiti, hasa hasa katika siku zetu hizi, kwamba baadhi ya watu inaswali swala ya suna, atakaposimama mwenye kukimu na anaingilia katika ikama, inaikata swala, na ijapokuwa ipo katika tashahudi ya mwisho, kisha inakwenda kwenye swafu. Zamani nilipopekua pekua katika kadhia hii, baadhi yao inasema haifungamani swala yoyote wakati wa kukimiwa swala, kwa hadithi ya Abi Hurairata, Mwenyezi Mungu amwie radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakati wa kukimiwa swala hapana swala yeyote isipokuwa swala yenye kufaradhiwa. Amepokea hadithi hii Imamu Muslim. Ni ipi hakika ya kadhia hii?
Aljawab ya akhi أن في هذه القضية تفصيلات علمية تحتاج إلى البحث في الكتب الفقهية مع ملازمتها، لا الانتهاض إلى قضية شرعية بمجرد الحديث من دون النظر في العلوم الشرعية، لأن الصلاة أمر شرعي تحتاج إلى النظر في العلم الشرعي وهو الفقه. Ewe ndugu yangu, kwamba pana katika kadhia hii pambanuzi za kielimu zinahitajia kwenye kupekua katika vitabu vya fiqhi pamoja na kulazimiana na vitabu hivyo, si kuvumburuka kuiendea kadhia ya kisheria kwa utakatifu wa hadithi pasi na kutizama katika elimu za kisheria, kwa kwamba swala ni jambo la kisheria linahitaji kutizama katika elimu ya sheria, nayo ni fiqhi. Ya akhi, muradu hadha alhadith nahyun an iftitahi salatin ba'da aliqama, لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر برجل يصلي وقد أقيمت صلاة الصبح فقال: يوشك أن يصلي أحدكم أربعا. Ewe ndugu yangu, makusudio ya hadithi hii ni kukataza kuianza swala ya sunna baada ya kukimiwa swala, kwa kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimpitia mtu mmoja anaswali na hakika imekimiwa swala ya asubuhi, akasema anakurubia mmoja wenu kuswali raka nne za swala ya asubuhi. قال الإمام النووي فيها أي الأحاديث فيها النحي الصريح عن افتتاح صلاة بعد الإقامة.
Baada iqamati sala sawaun kanat ratibatan kasunnati subhi والظهر والعصر وغيرها، وهذا مذهب الشافعي والجمهور. انتهى المنهاج شرح صحيح مسلم بن الحجاج. Na amesema Imamu Nawawi, pana ndani ya hadithi hizo kukataza kuliko kuwa wazi na kuianza swala ya sunna baada ya kukimiwa swala. Ni mamoja iwe sunna hiyo ni ya ratib kama sunna ya asubuhi na ya dhuhuri na alasir na zisizokuwa hizo. Na haya ndiyo madhhabu ya Imamu Shafi'i na jamhuri ya mwanazuoni. Intaha Alminhaj sharh sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. والأحاديث على هذه القضية كثيرة، ولكن ليس فيها واحد يدل على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره بقطع صلاته، فدل على انعقادها مع الكراهة. Na hadithi juu ya kadhia hii ni nyingi sana, lakini hapana ndani ya hadithi hizo moja ambayo inajulisha kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimuamrisha mtu yule kuikata swala yake. Kwa hivyo ikajulisha juu ya kufungamana kwake pamoja na umakuruhu. Walidha yuqalu fil fiqh yukrahu iftitahu nafilatin ba'da al-iqama. Na kwa sababu ya hilo husemwa katika vitabu vya fiqhi ni makuruhu kuianza swala ya sunna baada ya kukimiwa swala. Qala fi al-majmu'i qala ash-Shafi'i wal ashab idha uqimat as-salatu kuriha likulli man arada al-fariidata iftitahu nafilatin sawa'un kanat sunnatan ratibatan litilka as-salah au tahiyata masjid au ghayraha li'umumi hadha al-hadith. Amesema katika al-Majmu'i, amesema Imam Shafi na ashabi Shafi'i, pindi itakapokimiwa swala ni makuruhu kwa kila mwenye kutaka kuswali swala ya faradhi kuianza sunna yoyote. Ni mamoja iwe sunna hiyo ni sunna ya ratibu ya swala hiyo, au ni tahiyatu masjid, au zisizokuwa hizo, kwa kuenea hadithi hii. Falfiqhu yaqul idha uqimat as-salatu wa hunaka man fi nafilatin fayanzur in ayqana idraka al-jamaa fala yaqta'u nafilatahu bal yutimmuha, wa in khafa fawata al-jamaa falyaqta' nafilatahu wa yudrik al-jamaa. Intaha. Fiqhi inasema pindi itakapokimiwa swala na hali ya kuwa pana huko yule ambaye yupo ndani ya swala ya sunna atatizama, akiyakini kuidiriki swala ya jamaa, basi hatoikata sunna yake bali ataitimiza. Na akiogopea kumfutu swala ya jamaa, basi ni aikate swala yake na aingie katika jamaa. Qala ash-Shirazi fi al-Muhadhab, wa in dakhala fi salati an-nafila thumma uqimat al-jamaa fa in lam yakhsh fawat al-jamaa atamma an-nafilata thumma dakhala fi al-jamaa, wa in khashiya fawat al-jamaa qata'a an-nafilata lianna al-jama'ata afdalu. Amesema Shirazi katika Al-Muhadhab, na akiingia katika swala ya sunna kisha ikakimiwa swala ya jamaa, akitoogopea kumfutu swala ya jamaa ataitimiza sunna kisha ataingia katika jamaa, na akiogopea kumfutu swala ya jamaa ataikata sunna kwa kwamba jamaa ni bora. Wa in kana fi salati alwaqti munfaridan faraa jama'atan au uqimat aljama'atu litilka as-sala fa in kana lam yatajawaz ar-rak'atayn yusannu lahu an yutimmaha rak'atayn wa yusallima minha fatasira nafilatan thumma yadkhula fil jama'a, fa in lam yaf'al dhalika yajuzu lahu qat'uha wa yadkhul fil jama'ati litilka as-salati istinafa. Na akiwa katika swala Na akiwa katika swala ya wakati hali ya kuwa ni mwenye kuswali peke na akaiona jamaa au ikakimiwa jamaa ya swala hiyo, akitozipetuka rakaa mbili, ataitimiza swala hiyo hali ya kuwa ni rakaa mbili, hali ya kuwa ni rakaa mbili, na kisha ataingia katika jamaa. Na akitofanya hivyo, basi namjuzukia yeye kuikata suna yake na ataingia katika swala ya jamaa ya swala hiyo hali ya kuanza upya. Qala fi al-Majmu'i hakadha nassa alayhi ash-Shafi'i fi al-Mukhtasar, amesema katika al-Majmu'i kama hivi ametorea nasi juu yake Imamu Shafi'i katika al-Mukhtasar al-Muzani. Ya akhi, hadha ba'd at-tafsilat al-fiqhiyyah fi hadhihi al-qadiyya. Ewe ndugu yangu, hii ni baadhi ya pambanuzi za kifiqhi katika kadhia hii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya akhi, sami'na tafsil alhadith idha uqimat as-salatu fala salata illa al-maktuba, وفهمنا مراده والغلط الذي يقع فيه كثير من الناس. كيف إذا نوى المصلي صلاة الوقت منفردا الدخول في الجماعة وهو في صلاته لم يسلم منها ولا قطعها، أفيصح ذلك منه وتنعقد صلاته صحيحة؟ Ewe ndugu yangu, tumesikia upambanuzi wa hadithi inayosema pindi itakapokimiwa swala hapana swala yoyote isipokuwa swala yenye kufaradhiwa. Na vile vile tumefahamu makusudio yake na tumefahamu makosa ambayo wanatoka ndani yake wengi katika watu. Vipi atakaponuia mwenye kuswali swala ya wakati hali ya kuwa pweke, akanuia kuingia katika jamaa na hali ya kuwa yeye yupo katika swala yake na wala hakutoa salamu katika hiyo swala yake na wala hakuikata, je, linasui hilo kwake yeye na inafungamana swala yake hali ya kuwa ni sahihi?
Aljawab ya akhi, alfiqh yaqul naam yasihu dhalika minhu wa tanaqid salatuhu sahihatan li'annahu yajuzu an yabtadi'a as-salata munfardan thumma yuqtada bihi fayasiru imaman bidhalika, وكذلك يجوز أن يصلي منفردا ثم ينوي الاقتداء بشخص في أثناء صلاته فيصير مأموما بذلك. Jawabu ni kwamba ndugu yangu, fiki inasema ndiyo litaswihi hilo kwake na itafungamana swala yake hali ya kuwa ni sahihi, kwa kwamba mambo yalivyo inajuzu mtu kuiandiza swala hali ya kuwa peke, kisha akafuatwa na akawa imamu kwa kufuatwa huko. Na vile vile inajuzu mtu kuswali hali ya kuwa peke, kisha akamwia kufuata mtu mwingine katika katikati ya swala yake na akawa maamuma kwa kufuata huko. Qala fil minhaj walau ahrama munfardan thumma nawal qudwata fi khilali salatihi jaza fil adhhar wa in kana fi rak'atin ukhra thumma yattabi' qa'iman kana aw qa'idan fa in faragha al-imamu awwalan fahuwa kamasbuq aw hu fa in sha'a farakahu wa in sha'a intadharahu liyusallima ma'ahu intaha. Amesema katika Majmua, lau alihirimia mwenye kuswali peke kisha akamwia kufuata katika katikati ya swala yake, limejuzu hilo katika kauli adhhar, na ijapokuwa ipo katika raka ya mwisho, na kisha atamfuata mwenye kusimama alikuwa au mwenye kukaa, na akimaliza imamu kwanza, basi yeye ni kama masibuki mwingine, au akimaliza yeye kwanza, akitaka atamfariki imamu na akitaka atamgoja imamu ili atoe salamu pamoja naye. Yamekuma maneno ya Minhaj. Wa min huna Fahimna anna hadhihi surata liliqtidai tasihu biha salatu wa tanaqidu wa in ittafaqa al-ashabu ala karahati. Na mpaka hapa tumefahamu kwamba sura hii ya kufuata inaswihi kwa sura hiyo swala, na ijapo afikiana ashabu Shafi juu ya makruhu wake. Qala fil majmu' falau lam yaqta'ha wa lam yusallim bal nawa dukhula fil jamaa wastamarra fi salati faqad nassa ash-Shafi'i fi mukhtasar al-Muzani ala annahu yukrah wattafaqa al-ashabu ala karahatihi kama nassa alayhi intaha. Amesema katika Majmuu, lau alihirimia, amesema katika Majmuu, lau endapo hakuikata swala yake na hakunuia na hakutoa salamu, bali alinuia kuingia katika jamaa na akaendelea katika swala, hakika ameweka wazi Imam Shafi katika Mukhtasar al-Muzani juu ya kwamba jambo hilo ni makruhu, na wameafikiana sahabu Shafi juu ya makruhu wake kama alivyoweka wazi juu yake Imam Shafi. Yamekuwa maneno ya Majmuu. ولأن الصلاة أمر توقيفي استدل العلماء لصحة هذه السورة لحديث سهل بن زيد رضي الله عنه أن النبي ذهب ليصلح بين بني عمرو بن عوف فحضرت الصلاة قبل مجيء النبي فقدموا أبا بكر رضي الله عنه ليصلي، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم وهم في الصلاة فتقدم فصلى بهم واقتدى به أبو بكر جماعته فصار أبو بكر مقتديا في أثناء صلاته. Na kwa kuwa swala ni jambo la kimapokeo, wametoa dalili wanawazuoni kwa kusui sura hii kwa hadithi ya Sahal bin Zaid amwiradhi Mwenyezi Mungu, kwa kwamba Mtume alikwenda kufanya suluhu kati ya Bani Amri bin Auf, kisha akahudhuria swala kabla ya kufika Mtume, wakamtanguliza Abubakari amwiradhi Mwenyezi Mungu ili awaswalishe. Kisha akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wapo ndani ya swala, akatangulia mbele Mtume akawaswalisha, akamfuata Abubakari Mtume na jamaa, akawa Abubakari ni mwenye kufuata katika katikati ya swala yake. Ya akhi, hadhihi alqissatu tadullu ala jawazi al-iqtidaa fi athna'i salati wa yasiru fil jamaa wa tasihu salatuhu ma dama waqa'a hadha al-amru min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa lam yunkir alayhi. Ewe ndugu yangu, kisa hiki kinajulisha juu ya kujuzu kufuata katika katikati ya swala, na atakuwa amepata jamaa na itaswihi swala yake muda kuwa limetuka jambo hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakulikanusha. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na Ustazi